Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Kufuatia maandalizi ya uchaguzi ngazi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi hapa nchini, Katibu wa Siasa na Uenezi mkoa wa Njombe Erasto Ngore amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoani humo waliopo madarakani kuacha tabia ya kung'ang'ania madaraka, bali wawape uhuru wanachama wa kuchagua kiongozi wanayemtaka kupitia mchakato wa uchaguzi utakaowekwa. Hayo ameyasema wilayani Ludewa alipokuwa katika maadhimisho ya miaka 45 ya chama hicho ngazi ya wilaya, na kuongeza kuwa kila mtu ana fursa ya kugombea na hakuna nafasi iliyopo kwa ajili ya mtu fulani. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe, na mimi ni Shukran Kawogo.
Kuelekea kwenye uchaguzi ndani ya chama, nitoe rai kwa wana CCM wote, hakuna kiongozi mwenye hatimiliki ya uongozi. Mimi ni katibu mwenezi wa CCM wa mkoa, nilipewa miaka 5 kutoka 2017. Miaka yangu 5 ambayo wana CCM waliniheshimisha inahitimishwa mwezi wa 10 mwaka huu 2022. Kwa hiyo tutarudi tena kwenye uchaguzi. Mimi mwenyewe nitagombea. Kwa hiyo ninachosema tuhamasishe watu waombe nafasi. Hakuna mwezi wa 10 itakapofika siku ya kuchukua fomu, mimi na mwenzangu mwenezi wa wilaya, lakini na viongozi wengine mkoani, wilayani, katani, mpaka kwenye matawi na mashina, unapochukua ile fomu ya kugombea, maana yake ndiyo siku ambayo unakuwa unahitimisha kwa awamu ya uongozi wako. Kwa hiyo siku mimi nitakapokuwa naenda kuchukua fomu, maana yake nafasi yangu itakuwa iko wazi ili wanachama waweze kuchukua fomu pamoja na mimi ili twende kwenye mchakato. Wana CCM watakayemchagua ndiye atakuwa kiongozi wetu, na mimi nitawashukuru kama nimepata, nitashukuru; kama nimekosa, nitawashukuru pia kwa heshima ambayo niliipata kwa miaka 5. Kwa hiyo nawaambia wana CCM wajitokeze kwa wingi, chama ni chao, waende wakaombe nafasi, na tunasema uongozi ni kama kijiti, tupeane kijiti, watakaoendelea sawa, watakaopokea kijiti sawa. Mungu wa mbinguni awabariki sana wana CCM wenzangu, lakini kubwa tuseme twende tukasimamishe viongozi waadilifu, viongozi wenye nguvu watakaoweza kukilinda chama chetu, ili na sisi tuweze kurithisha vizazi vijavyo, kwa sababu na sisi tumerithi kutoka kwa walioiandaa CCM miaka mingi iliyopita.
Aidha, katika maadhimisho ya miaka hiyo 45 amesema wamepiga hatua ya kimaendeleo na kuisimamia vyema ilani ya uchaguzi.
Miaka 45 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, tunayo mambo mengi sana ya kujivunia. Lakini cha kwanza naweza nikasema ni usimamizi uliotukuka, usimamizi mzuri wa ilani ya uchaguzi ambao chama tumefanya kwa serikali yetu na hatimaye maendeleo yanaonekana. Ukiangalia katika kipindi chote cha miaka 45 ya kuzaliwa CCM ambayo tunaiadhimisha leo, ukirudi pale nyuma, miundombinu katika mkoa wa Njombe hususan katika wilaya ya Ludewa ilikuwa ni duni sana. Ziko kata nyingi, kwa mfano kata za ziwani huko zilikuwa hazifikiki kirahisi, lakini leo miundombinu ipo, tunashuhudia kuna boti za kisasa, lakini kubwa zaidi sasa hivi tuna meli yetu ambayo tayari imeshaanza safari huko kwenye hizo kata za Mwandambao ambayo inatuunganisha watu wa Ruvuma, mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Ukiacha hilo, miundombinu ya barabara iko sawa kwa kiwango cha zege na lami, ambayo ni historia kabisa kubwa kwa nchi yetu. Hakuna barabara ambayo imejengwa kwa kiwango kikubwa cha zege, barabara ya thamani kama vipande vipande ambavyo vimejengwa kwa maana ya barabara ya kutoka Njombe kuja Ludewa. Lakini pia katika kipindi hiki cha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, kama nilivyozungumzia kwenye ilani ya uchaguzi, umewaona marais wengi, kila mmoja amekuja amefanya alipoweza. Nizungumzie la mwisho, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amepiga kasi kubwa sana. Ukipita kwenye miundo, kwenye taasisi mbalimbali, ukigusa kwenye zahanati, ukienda kwenye elimu, ukienda kwenye mahospitali, unakuta majengo mapya ya kisasa, vifaa vya matibabu. Kwa hiyo tunajivunia zaidi kwamba chama kimeweza kusimamia serikali yetu.
Yosaya Luoga ni katibu wa siasa na uenezi wa wilaya Ludewa, naye ameeleza namna walivyoadhimisha sherehe hizo katika wilaya hiyo.
Leo kama wilaya ya Ludewa, Chama cha Mapinduzi tumefanya maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi hapa wilayani Ludewa, chama pamoja na wanachama wote tumefanya shughuli. Kwanza tumefanya shughuli ya kusafisha eneo la chama, Tunazunguka majengo ya ofisi ya chama, lakini tumepalilia maeneo ambayo tumepanda maparachichi ambao ni mradi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ludewa kwa miaka 45 tumepiga hatua kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuwa na wanachama wengi sana kwenye wilaya yetu ya Ludewa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tuna miradi mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata, kwenye matawi na kwenye wilaya. Na miradi hii inasaidia sana kukuza Chama cha Mapinduzi na kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi ziwe zenye tija na kukifanya Chama cha Mapinduzi kiwe ni chama bora kwa wananchi wake.